Yes. Mtazamaji wangu, kuna swali leo nataka nijibu ambalo nakutana nalo mara nyingi sana kuhusu Wamasai. Nakuta mtu anakuuliza, Masai, hasa kama umeokoka mbona huachi mila? Huachi mila za Kimasai? Namuuliza mtu, mila ni nini? Naambia kama umeshaokoka bora bado unavaa nguo za Kimasai. Sasa kama basi kuvaa nguo nayo ni mila, takiwa tukishaokoka tusiongee hata Kimasai tena. Ngoja niwafafanulie hivi. Kuna mila za makabila, kuna mila za makabila. Mfano mila za Kimasai zipo. Mila ambapo kuna kiwango ukifika mahali unafanyiwa matambiko ya kimila. Lazima wengine sio wachinje mang'ombe za nini. Yaani kuna miungu ya Kimasai. Hivyo kitu kama hivyo. Kuna kabila lingine linaitwa Waarusha, japo hawapendai kuitwa Waarusha. Wao wana mungu wao, mungu jiwe. Sasa ukishaokoka kuna vitu kama hivyo unaviacha. Ila sasa turudi kwenye mavazi. Kwa haraka haraka mimi sijua kama ni Masai kama sijavaa hii. Hii haimaanishi kwamba iko kwenye miungu. Hili ni vazi tu la kawaida. Tena ni vazi linatengenezwa na Wachina. Hivi ulishajua hii nguo inatengenezwa China? Kwa hiyo kuhusu mavazi, hizi ni zinaitwa desturi za watu, desturi za makabila mbalimbali. Desturi ya Kimasai, kuna vazi kama hili ni desturi zetu kuvaa. Haya, kama tu wewe ulivyokuwa na desturi ya kuvaa suruali na hivyo na suti. Hii nayo haina miungu yoyote. Tena sasa nikupe taarifa. Mfano ukienda Umasaini useme unaenda kuimba huko au kuhubiri huko. Cha kwanza kuna nguo fulani hivi, kanguo kazuri wanakaremba, yani kuonyesha. Hichi hapa. Unaona kanguo? Ukiona umepokelewa Umasaini ukavalishwa hichi kinguo hapa begani, umeheshimika. Yani ni kanguo fulani hivi ka Kimasai. Kwa hiyo hizi ni desturi, you know? Desturi zetu kwamba sisi ni kama tu Biblia inavyosema, ukienda kwa Wayahudi ukikuta wamekaa hivyo ndivyo nao utakavyokaa. Kwa hiyo kuna mila za Kimasai, kuna desturi za Kimasai. Desturi za watu huwezi kuzinyima. Desturi yetu sisi ili tuonekane ni Wamasai lazima tuvae hivi. Kwa hiyo huwezi kusema sasa ndio umeokoka ndio hutaki tena hizi. Kwanza unapata shida sana ukienda Umasaini afu uko hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi ni desturi za Kimasai. Kuna makabila mengine naendaga watu wa Kahama ni mashahidi, mikoa mingi ya kanda ya ziwa huko kusini, Mbeya, Iringa, Dodoma, wakisema kuna mwimbaji anakuja na ni Masai, alafu uende umevaa suti, hawakuelewi, utashangaa, mna kitu. Kwa hiyo jua tu kwamba kuna desturi za watu, kuna mila za watu. Mila tunaziacha, vile ambavyo vinakaa havina madhara katika wokovu wetu tunakaa navyo. Sijui kama umenielewa. Kama hujanielewa kabisa, weka swali hapo chini, mimi nitajibu kiroho safi tu, mbona nitajibu kiroho safi kabisa. Naitwa EMMANUEL ZAKAYO, mhubiri wa Injili na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Baba Gift. Welcome. Wamasai, najua mtakuja hapo mniambie vazi letu lina shida.